Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tuangalie habari yetu muhimu ya siku hii ya leo. Chama cha wataalamu wa sayansi ya maabara za afya Tanzania MELSAT imebainisha kuwa Tanzania ina wataalamu wa kutosha wenye weledi wa kupima na kutambua virusi mbalimbali ikiwemo vya CORONA. Wataalamu hao wazalendo wanatajwa kuwa na sifa kede kede ikiwemo elimu na uzoefu wa kutosha katika kutekeleza majukumu ya maabara. Fuatilia ripoti hii.
Kwa kawaida taaluma ya utabibu huendana kwa ukaribu na suala la vipimo vya kitaalamu ili kubaini tatizo linalomsumbua muhusika. Hapa nchini taaluma ya maabara ni sehemu muhimu katika sekta ya utabibu iliyopewa kipaumbele na mafunzo maalum yanayolenga wataalamu wa kuifanya kazi hiyo. Ili kuendeleza taaluma hiyo, watu mbalimbali wanaohudumu katika sekta hiyo wana chama maalum kinachosimamia majukumu, miiko na maadili ya maabara. MELSAT ni chama cha wataalamu wa maabara nchini. Hivi sasa kina idadi ya wataalamu wenye uwezo wa kupima sampuli mbalimbali za magonjwa ikiwemo virusi vinavyosababisha ugonjwa wa CORONA. Awali tulizungumza na rais wa chama hicho Yahaya Mnung'a ambaye alidokeza uwezo wa Tanzania katika kupima sampuli mbalimbali.
Tanzania ina wataalamu 8 tu wenye uwezo wa kupima COVID-19. Swala hili naomba nilitolee ufafanuzi kwamba Tanzania tunao wataalamu wengi. PhD holders wana uwezo wa kufanya hiyo testi zaidi ya 7 wenye PhD. Tunao watu wenye masters wenye uwezo wa kupima hiyo zaidi ya 500. Tunao watu wenye bachelors zaidi ya 2000, na kuna wataalamu wengine ambao wanafundishwa kufanya hizo testi zaidi ya 5,000. Kwa hiyo tuko smart, tuko vizuri, idadi inatosha kwa kweli. Naomba wananchi wawe na amani na wawe na imani na kazi inayofanywa na wataalamu hawa wa maabara. Kwa siku kipimo tuna uwezo wa kuchukua wagonjwa 360. Yaani kila baada ya masaa kadhaa, baada ya masaa 6 tuna uwezo wa kupima sampuli 90. Kwa hiyo kwa siku ni kama wagonjwa 360. Lakini hiyo ni kama umeingiza batch moja. Kwa hiyo tutakapo extend hizi maabara nyingine, uwezo wa kupima utakuwa mkubwa zaidi. Na niwatoe hofu katika swala la maabara Afrika ya Mashariki, Tanzania tuko vizuri sana katika swala zima la upimaji, kwa sababu mpaka sasa tunazo maabara zenye ithibati ya kutambulika kimataifa zisizopungua 20 ambazo kwa hakika ukipima majibu yatakayopatikana hapa, uende Marekani, uende sehemu yote, yanakuwa yako sahihi na safi kabisa. Kwa hiyo hofu hiyo naiomba pia waiondoe, wasiwe na wasiwasi kabisa.
Halid Gangana, TBC, Aridhio.
Asante Halid Gangana wa TBC Aridhio. Hiyo ndio ripoti yetu muhimu siku hii ya leo ambayo inakwenda sanjari na mada yetu ya siku ya leo. Kama unafahamu hatua za kipimo cha CORONA, na je, unafahamu wako wataalamu wa kutosha katika maabara mbalimbali hapa Tanzania? Kuzungumza hayo niko pamoja na Yahaya Mnung'a ambaye ni mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa sayansi na maabara za afya hapa Tanzania MELSAT. Tulianza kuzungumza naye tangu saa ya kwanza ya TBC Aridhio na sasa ni mwendelezo wa mazungumzo yetu haya hivi sasa. Na pengine tukumbushe kwa mtazamaji ambaye ndio kwanza amejiunga nasi uwezo wa Tanzania kama nchi katika uchukuaji wa vipimo vya virusi vya CORONA.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama tunavyoona hali inayoendelea ya CORONA hapa nchini, tunaamini katika wilaya nyingi kumewekwa vituo vya kuchukulia hizo sampuli, yani isolation center. Katika kila kituo ambacho sampuli zinakusanywa, yupo mtaalamu wa maabara ambaye anahusika kwenye ukusanyaji ama utoaji wa hizo sampuli. Mtaalamu huyu anashirikiana na wengine ambao wamepata mafunzo ya kufanya shughuli hiyo ya utoaji wa sampuli. Kwa hiyo idadi hiyo ukiangalia kama ni wilaya, tunazo wilaya nyingi na huko kote wataalamu wa maabara wapo kwenye hiyo timu ya kukusanya sampuli.
Mnung'a, inachukua muda gani sampuli ya mtu ambaye anajihisi ana maambukizi inapopimwa mpaka majibu kutoka kujulikana ana virusi ama la?
Katika utendaji wa kazi ndani ya maabara, Ziko hatua tatu zinatakiwa kufuatwa kabla ya majibu kutoka. Tunayo pre-analytic, yani hatua za awali, analytic pale sampuli inapochakatwa, pamoja na post-analytic ambako kunakuwa na pia utoaji ama kuripoti kwa majibu. Kwa hiyo katika kila kipimo kinachoingia ndani ya maabara ama kila sampuli inayoingia ndani ya maabara inapohitajika kupimwa, hizo hatua tatu ni lazima zipitie. Kwanza kuweza kujiridhisha kwamba sampuli hiyo imekidhi vigezo vya kuweza kufanyiwa kipimo kilichokusudiwa. Katika hili la CORONA, kutoka sampuli imeingia maabara mpaka majibu yanapotoka, kwa namna ambavyo nimezungumza wale wanaofanya kazi, kwa sababu mimi sizungumzi kwa niaba ya serikali, nazungumza kwa niaba ya wataalamu wangu, ni masaa 24. Ndani ya masaa 24 shughuli zote za kufanya kazi ili kupata majibu ya sampuli zinakuwa zimekamilika. Yanaweza yakatokea mambo mawili matatu katika hatua hizo tatu. Aidha mashine imeleta shida, aidha wakati wa kuandaa ili kuingiza kwenye mashine kulikuwa na tatizo, ama sampuli ina vigezo fulani ambavyo inatakiwa viandaliwe tena ili iweze kukidhi kipimo husika. Kwa hiyo hapo inaweza ikasogea ikawa aidha masaa 28, 36 mpaka labda 48. Kwa hiyo kwa sasa standard iliyowekwa kwa ajili ya kutoa majibu ya sampuli ya mtu anayejihisi kuwa na maambukizi ya CORONA ni masaa 24.
Hizo 24, wakati mtu akisubiria majibu, nini ambacho anatakiwa kufanya yule mtu ambaye anajishuku kwamba huenda na maambukizi ya virusi vya CORONA?
Kinachoendelea hapo, kuna timu nyingine ambayo inahusika na hizo senta za isolation ambako wanakaa wataalamu, jopo la wataalamu wa afya, wako madaktari, wako manesi, wako na wengine. Wao wataendelea na hatua nyingine, lakini sisi ya kwetu kama maabara, kwa upande wa profession, nazungumzia chama, hatua hizo ndizo tunazozifahamu zinazoendelea. Hizo hatua zinazobaki kwingine zinaendelea na wataalamu wengine, na ndio maana tunafanya kazi kama timu.
Na pengine ni nini hasa ambacho kinakwenda kupimwa, mtazamaji, ili aweze kupata uelewa katika kama anajishuku na maambukizi ya virusi vya CORONA, nini kinapimwa?
Asante sana. Tena bora hilo niliweke sawa. Watu wengi tumezoea tunapokwenda maabara, sampuli inayotumika kwenda kupima maambukizi ama aina yoyote ile ya homa ni tunafikiria ni damu ama haja ndogo ama haja kubwa, ama unaweza ukachukua kitu kingine. Lakini katika hili kwa mashine na procedure zinazotumika kwenye kupima kwa wakati huu, sampuli zinazochukuliwa ni majimaji yaliyoko mwishoni kabisa kwa kinywa, aidha kwa kupitia mdomoni ama kwa kupitia puani, inaitwa nasopharyngeal ama oropharyngeal. Ukitumia hiyo ndio basi inabebwa inaenda kupimwa. Kwa hiyo hapo hapana damu, hapana haja ndogo wala hapana haja kubwa.
Aha, Mnung'a, pengine iko dhana miongoni mwa wanajamii kwamba nani ambaye ana vigezo vya kupimwa? Mtu ambaye pengine ndo anasikia dalili sana, anakohoa sana, anaumwa sana kichwa, nani ambaye anafikia hatua ambayo inapaswa sasa kupimwa?
Na timu inayohusika na kutambua nani apimwe nani asipimwe ni hatua za awali, lakini ikishafika kwa mtaalamu wa maabara, maana yake amekidhi vigezo vyote vinavyomruhusu kufanyiwa kipimo.
Mnung'a, pengine ni mtaalamu wa ngazi gani huko maabara ambaye ana vigezo vya kumpima mtu ambaye anashukiwa kuwa na virusi vya CORONA?
Asante sana. Hili linaweza likaendana na lile ambalo nilijibu toka mwanzo kwamba tunao wataalamu wengi wa kutosha katika kukidhi vigezo vya kuweza kuwa mtaalamu wa kupima hii. Elimu ya kawaida ambayo anatakiwa awe nayo ni ya diploma, kuanzia diploma. Kwa hiyo ukienda huko utakutana na mwenye diploma, utakutana na mwenye degree ya kwanza, ya pili, na wengine wapo hata ile wa degree ya tatu. Sababu kubwa ya hapa, na ndio maana hata unakuta elimu ya diploma kwa kada za afya hakuna ya miaka miwili, zinatolewa elimu zetu kwa miaka mitatu na shule fulani ngumu kidogo. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri kwamba ukisema mtu mwenye diploma ndo anaanzia ikawa ni level ndogo. Hapana. Katika upimaji tunaangalia technique na huyu mtu anakuwa trained vizuri kuweza kukidhi vigezo vya kufanya hizo shughuli.
Ni kitu gani ambacho kinatofautisha majibu ya vipimo yachukue muda gani kutoka kipimo kimoja kwenda kwenye kipimo kingine?
Asante sana. Katika hizi shughuli zinazofanyika maabara za upimaji, uko utaratibu wa kuseti muda wa kila kipimo kulingana na hatua ama procedure zinazotumika mpaka majibu kuwa yamekaa tayari. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna kipimo kingine kina procedure chache. Hicho mtaalamu anakaa na jopo la wataalamu wenzie wanaseti TAT, yani turnaround time, ule muda toka sampuli ameipokea mpaka inatoka, kwa kuzingatia yale yote ambayo mwanzo niliainisha. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba mtu anayepima malaria kwa kutumia zile kit za rapid hawezi kufanana na yule anayepima.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.